Mimi nafikiri kikao kimeisha. Ya, ujumbe umefika. Pendaneni basi jamani. Eh?
Kaka, mimi nashukuru sana kusikia wito wangu na kuja kusikiliza wake zetu. Nadhani ujumbe umeupata. Ila kuna jambo nataka nikueleze kaka. Sisi tuko wawili tu hapa katika familia yetu. Tumezaliwa na huyu mama anatutegemea sisi. Kwa hiyo malumbano ya wewe na mama nayo naomba leo yaishi.
Ah! Sikiliza Kigobola. Mimi na mamako hatutapatana mpaka kiama.
Mwache aondoke. Mimi ni mama yake. Lakini huko atakokwenda,
Achana na mimi.
Huko atakokwenda baba ndo atajua nazi na jiwe ni nani. Hili sio toto. Limekaa tumboni kwangu miezi 12. Limenitesa hili, sikujua kama nitakuwa mzima. Nimezaa ginyi makata hili. Hili sisi tunasema ginyi.
Mama basi.
Ukikumbana nalo likikukumba damu zinatoka puani mdomoni, ndio hili. Simsamehe hili ginyi. Litakuweni hata nyinyi mliobakia.
Kitufe, sitaki kuona katika himaya yangu. Sitaki kuona katika macho yangu. Mbona unielewi? Na kama uliweza kumloga mume wangu, utashindwa kutuumiza sisi? Sitaki kukuona.
Lakini mama, Kitufe ndo atakayemsaidia baba, atakayemsaidia kubadilisha nguo, kumsafisha. Au unapenda tunavyoomba kwa majirani? Mimi naona ni bora tu msamehe Kitufe.
Mama, twende nyuma tukaongee kidogo.
Usijali, kila kitu kitakaa sawa. Mimi najua hawa wajui walitendalo, ila Mwenyezi Mungu anaona hili. Usijali mume wangu, kila kitu kitakaa sawa. Umekuja hapa kwa ajili ya baba, si ndio?
Mama, haina haja ya kuonesha ukali. Mbu mwenye kashaingia kwenye mdomo wa mamba. Hapa cha kufanya, asema mdomo aingie. Abaki tu anengeneza mkia wake.
Mke wangu, nafanya yote kwa ajili yako. Wewe ni mwanamke wa thamani sana ndugu yangu. Navumilia yote kwa ajili yako kwa sababu nakupenda.
Unajua wewe ni jembe. Yaani ninajivunia kwamba wewe ni jembe. Sikutegemea kwa umri wako utatoa maneno ya busara kama hayo, tena yaliyokomaa. Sasa mwanangu, ngoja nikwambie. Tujifanye wajinga. Sawa? Tujifanye wajinga. Twende. Tukifika pale tunakuwa wema.
Twende.
Tujifanye wema, sawa? Mwanangu Kitufe na Tano, unajua wakati mwingine mjinga anaweza akazungumza jambo la maana. Ameniambia hayo Mseku. Kwa nini tugombee fito wakati nyumba tunayojenga ni moja? Tuungane tumsaidie mzee wetu aweze kupona.
Dada na shemeji, mimi naona ni sawa kabisa anachokisema mama. Haina haja ya si kugombana, kwa sababu toka tuanze kugombana ama tulichojenga zaidi ya kubomoa, tunazidi kumuumiza baba. Na wahenga walisema umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu. Mimi naona tushike umoja wetu ili tumsaidie baba.
Mume wangu, nadhani umewasikia mama pamoja na Mseku. Mimi nadhani tuyaache yote ya nyuma, tuijenge tena familia mpya, si ndio mama?
Kitufe mwanangu, mimi naomba tusameheane. Hata neno la Mungu linasema tusameheane. Mimi naomba tusamehe kwa sababu binadamu huwa anakosea.
Mama, Mimi naweza nikasema nashukuru sana shemeji, pia nashukuru sana kwa sababu kitu ambacho kilichokuwa kinaniuma zaidi ni ugomvi ambao upo kati yetu. Mimi nafurahi sana baada ya kujipa ruhusa kwenda kumwona baba, lakini kitu ambacho kinaniuma zaidi mamangu. Mimi kweli naweza nikamloga baba? Hivi unajua namna gani baba yangu unavyompenda? Kiukweli naumia sana, naumizwa sana na hili.
Baba, mimi niko chini ya miguu yako baba.
Kuna haja kunipigia magoti.
Sameheane baba, yale yote yamepita.
Mimi nimewasamehe, na pia kama pia mimi kuna sehemu yoyote ambayo nimewakwaza, mimi binadamu pia naomba mnisamehe.
Basi baba, mimi naamini ameisha. Karibuni ndani, karibu ndani baba. Karibu.
Karibu ndani shemeji.
Maumivu inauma.
Bamkubwa, samani, nimeagizwa na baba nje kukupa mzigo wako. Mimi naenda.
Mama, naomba nikuulize swali. Hivi chanzo cha baba na bibi kugombana ni nini?
Kwani umeniuliza hivyo?
Kwa sababu nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa na bibi, baba akapita. Alinigomba sana na akanambia nisije nikajaribu tena kwenda kwa bibi, wala nikimuona nikimbie.
Mwanangu, huo ni ugomvi wa kifamilia, sisi tusiingilie kabisa. Na hata ukikutana na bibi yako usiache kumsalimia, msalimie, akikutuma nenda, si unanielewa? Usije ukaunganisha ugomvi wa babako na bibi yako ukashindwa kumsalimia bibi yako njiani. Usifanye hivyo.
Sawa.
Asante kwa kunielewa mwanangu.
Sawa.
Hebu kaniletee maji.
Aya.
Mjomba.
Vipi mjomba?
Mjomba, mambo yameenda vibaya. Mjomba, hii hapa.
Ina maana mjomba hujafanya kazi yangu kama nilivyokutuma?
Mjomba, hii nimefukia mwenyewe, nimechimba na nimefukia. Hey, cha ajabu mtoto Kigobola Sandege amerudishia hii elizi. Sasa sijui, yani sijui kwa nini yani kila tunachofanya Kigobola anagundua, kila tunachofanya Kigobola anagundua kwa kumtumia Sandege. Sasa sijui kwa nini mjomba, kwa nini?
Mjomba, hii haijakaa sawa tena, hii imekaa vibaya sana. Inavyoonyesha huyu Kigobola huyu kuna nguvu inamlinda.
Kwa maana hiyo mjomba, Kigobola ana nguvu kutushinda sisi?
Sijasema hivyo. Sijasema hivyo.
Ila tuwe makini. Tunachotakiwa sasa hivi ni kuongeza mapambano. Tuendelee kupambana naye. Sawa? Wacha tupambane naye.
Sawa mjomba.
Mganga Kipua, mimi nahitaji sana msaada wako. Hivi nikwambie, mbuzi kafia kwa muuza supu. Wale maadui nao pale pale ndani. Sasa na mimi kuwaua kwa sumu sitaki, wala kwa panga. Ninachotaka tu wamalize kwa uchawi. Au unaniambiaje mganga Kipua?
Nipe mkono wako wa kushoto. Naomba mkono wa kushoto.
Ah.
Mamsekwa, ile swala limeisha. Tena limeisha kabisa. Endapo mtafata kile nitachowaambia, kazi itakuwa imekwisha.
Sasa unamaanisha nini?
Hakikisheni mnaniletea mchanga wa unyayo wa mhusika. Mkileta hapa, kazi imeisha. Tunamnyoosha mtu.
Mganga Kipua, kwa hiyo ukipatikana unyayo kazi inakuwa imeisha.
Iti malingo. Malingo we, malingo we. Binti we, malingo we. Malingo we, malingo we. Ah, binti malingo we.
Kwa hiyo mganga Kipua, yaani shida yako ni unyayo?
Unyayo. Kazi imeisha.
Hiyo kazi ndogo niachie mimi, nitaimaliza siku hizi. Nipe. Kwa nimemaliza.
Mwanangu Sandege.
Ndio baba.
Kuna jambo zuri sana nataka tuongee mimi na wewe mwanangu. Unajua wewe ni mtoto wangu pekee ambaye nakupenda sana. Na hata marehemu babangu alitokea kukupenda sana. Kwa hiyo nataka uniambie kitu kimoja. Hivi marehemu babu yako hajakupa zawadi yoyote ya kwake au ya kwako yeye amekuzadia kama mjukuu yake ukawa unayo kahifadhi?
Hamna baba. Yeye babu tu akupa anapenda sana kununulia sana matunda. Na yeye tunda lake akupa analipenda sana nikupo ni ndizi tu. Hadi mwenyewe baba alikuwa mshahidi.
Mwanangu Kigobola, pokea hiki kikombe cha maji. Kunywa haya maji ya uzima, yatakustiri na kukulinda. Maana kuna kundi kubwa sana la maadui linakutafuta. Cha kuzingatia mwanangu, ilinde hazina yetu, maana ile ndio mila na utamaduni wetu, na hazina hiyo anayo mwanao.
Ina maana alichoniambia babangu hakina ukweli. Ni hazina gani kwa ameizungumzia babangu ambayo anayo mwanangu Sandege? Au ilikuwa ni ndoto tu? Haya, ndio hilo tu mwanangu.
Ah, saba.
Mjomba, nimeitikia wito.
Ndio.
Nataka kujua unasemaje mjomba, maana wito wako umenishangaza sana.
Ni kweli. Ni kweli mjomba. Mimi nimekuita hapa na wazo. Hivi kwa nini tukitega mitego yote pale nyumbani kwa Kigobola inarudi? Na tena inarudi, mitego yetu inarudishwa kwetu. Kwa nini? Nimekuita ili tutafute mbinu nyingine mjomba. Hata kutega mitego nje na pale nyumbani kwake. Maana pale nyumbani kwake kila tukitega inagundulika. Inarudi kwetu, inaletwa kwetu mitego yetu. Tufanyeje mjomba?
Mjomba, ongea kitu cha maana. Nimekuelewa mjomba. Nimekuelewa sana. Sasa kwa kuanzia tunatakiwa tuweke mitego kuanzia njia panda pa kuingia kwako.
Ah, pale.
Ndio. Tukishatega pale, tutatega na sehemu zingine, mimi najua.
Ndio.
Sawa? Hata na satu.
Kuhusu kuja kwangu Kigobola, lazima atakuja tu. Lazima atakuja. Hiyo ndio mbinu niachie mimi.
Hebu fanya hivyo mjomba. Fanya hivyo mjomba, tujaribu.
Sawa.
Ndio maana nilitaka na wewe na mimi na wewe tuunganishe nguvu, tuwe na nguvu moja.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Sawa mjomba. Haina shida.
Mama, inauma, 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 maumivu, maumivu inauma, inauma, inauma.